Mtakatifu Tomaso alikuwa mmoja wa mitume 12. Kristo alipowaambia mitume wake kwamba angewaandalia mahali ambapo wao pia wangeweza kufika, Tomaso ndiye aliyeuliza kwamba wangefikaje mahali na hawajui njia. Ndipo Kristo akasema, "Mimi ndiyo njia, ukweli na uzima." Pia Mtakatifu Tomaso hakuamini kwamba mitume wengine walikuwa wamemwona Bwana wao baada ya kufufuka. Kristo alipowatokea tena mitume wake, Tomaso akapewa ushahidi alokuwa amedai wa kuona na kugusa majeraha ya Kristo. Kwa hili Mtakatifu Tomaso alisadiki juu ya ufufuo na akasema kwa mshangao, "Bwana wangu na Mungu wangu," kukiri hadharani imani yake katika uungu wa Yesu. Simulizi zinasema baada ya Pentekoste, mtakatifu huyu alihubiri Injili sehemu kadhaa, hatimaye alifika India akibeba imani hadi pwani ya Malabar. Alifariki huko kwa kuchomwa mkuki.